Chama cha Mapinduzi, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4 na dakika 50. Kwa hiyo saa 4 na dakika 50 taratibu zote na itifaki zote zitakapokuwepo pale atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4 na dakika 50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, watachukua fomu, na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu, kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuanza kuchukua fomu, na kikubwa ni kwamba tayari wagombea hao tunao, na kwa nafasi ya urais mgombea mwenza, na waheshimiwa wabunge wenyewe ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27, na wao tutakuwa na muda kama mnavyojua, baada ya kura za maoni. Baada ya hapo vikao vimepangwa, mtapewa tarehe.